Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Habari za Trump zimesikika, habari za Trump zimeonekana, habari za Trump zinazusha sintofahamu. Kapigwa risasi Trump. Alikuwa kwenye mkutano Trump akihutubia wananchi wa Marekani, Trump akitaka kura zao, Trump akitaka kuwania tena nafasi ya kuwa rais wa Marekani, Trump akatandikwa risasi Trump. Katika nchi kama ile, nchi ya Marekani, wanaojiamini kwa usalama wa kila namna, mtu kama Donald Trump anapigwa risasi, mgombea wa urais, alafu waliompiga risasi sio magaidi, tunaambiwa hivyo. Waliompiga risasi ni macrooks, they are identified as crooks. Tunatolewa taarifa, tunaambiwa kwamba tuwaambie wana mizozo kwamba ni crooks, yaani majambazi wadogo wadogo, waharifu tu ndo waliompiga risasi Donald Trump. Habari zinashangaza sana. Taarifa zinasema kwamba ni Secret Service. Mawakala wa Secret Service nchini Marekani wamemkimbiza rais wa zamani Donald Trump kutoka jukwani wakati wa hafla ya kampeni huko Butler, Pennsylvania. Alipigwa risasi akiwa kwenye mkutano. Wanaendelea kusema kwamba milio ya risasi ilifyatuliwa ilisikika wakati wa mkutano wa hadhara wa Donald Trump huko Pennsylvania siku ya Jumamosi. Rais huyo wa zamani alitolewa kwa kasi na maafisa wa usalama, huku picha zikionyesha madoa ya damu kwenye sikio lake la kulia. Milio kadhaa ya risasi na kishindo vilisikika wakati Trump alipokuwa akitoa hotuba katika mji wa Butler. Haraka haraka alianguka chini na kulindwa na timu yake ya ulinzi. Donald Trump alisimama muda mfupi baadaye na kuinua ngumi. Ngumi iliinuliwa hewani akiwaonyesha wafuasi wake kwamba bado yungali hai. Kisha akasindikizwa hadi kwenye msafara wake wa magari. Trump baadaye alisema kwamba risasi ilikuwa imepiga sikio lake. Mshukiwa aliyepiga risasi aliuawa na huduma ya siri. Wanasiasa wakuu wa Marekani akiwemo Rais Joe Biden wamelaani jaribio hilo la mauaji. Hii inaonekana tu nchini Marekani. The assassination attempt of Donald Trump, tunaambiwa. Ingekuwa nchi kama yetu, hey, wale viongozi wa upinzani wangekalia kara moto, wangeambiwa wao ndio wamepanga mauaji. But this time not Joe Biden. Joe Biden hajapanga mauaji haya. Joe Biden na timu yake hawajataka kumuua Donald Trump. Donald Trump alitaka kuuawa na macrooks. Magaidi hawajashiriki katika mauaji ya Donald Trump yaliyoferi. Walioshiriki ni macrooks. Ndivyo tunavyoambiwa katika taarifa za habari. Ninapopita BBC naambiwa kwamba jinsi Donald Trump alivyokwepa risasi. Unaambiwa Donald Trump alikwepa risasi. Unaambiwa yeye aliona risasi inafika akaikwepa. Wanachekesha kweli. Eti jinsi Donald Trump alivyokwepa risasi iliyompiga sikioni na kufurikwa na maafisa wa usalama. Donald Trump ni noma sana. Aligundua risasi, akaona yuko hatarini, akaikwepa. Ana macho baraa huyo. Basi mimi kwa taarifa hiyo tu kutoka BBC kwamba jinsi Donald Trump alivyokwepa risasi, nataka nione wameandika kitu gani. Basi naambiwa kwamba milio inayokisiwa kuwa risasi imesikika kwenye mkutano wa hadhara wa Donald Trump huko Pennsylvania wakati rais huyo wa zamani alipokuwa akitoa hotuba.
Tunaambiwa kwamba alikimbizwa nje ya jukwaa haraka haraka na maafisa wa kitengo cha Secret Service. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump alitolewa nje ya jukwaa baada ya milio ya risasi kuzuka katika mkutano wa hadhara huko Pennsylvania, katika jimbo la Pennsylvania, ambapo jaribio la kutaka kumuua lilifanyika. Picha zilimuonesha akiwa na hasira na kuinua mkono kwenye sikio lake la kulia kabla ya kuinama, huku mfululizo wa milio ya risasi ikisikika. Upesi alivamiwa na maajenti wa huduma ya Secret Service wanaomlinda na kuvutwa kutoka jukwaani hadi kwenye gari linalomsubiri. Aliinua ngumi huku akiingizwa kwenye gari. Katika chapisho kwenye mtandao wake wa Truth Social, Trump alisema risasi ilipenya sehemu ya juu ya sikio lake la kulia hapo awali. Msemaji wake alisema anaendelea vizuri na anapokea matibabu katika kituo cha matibabu cha eneo hilo. Nilijua mara moja kuwa kuna kitu kibaya kwa kuwa nilisikia sauti ya milio ya risasi na mara moja nikahisi risasi ikipasua kwenye ngozi, Trump aliandika. Nilivuja damu nyingi, kwa hiyo niligundua kile kinachotokea. Damu zilionekana wazi kwenye sikio na uso wa Trump, huku maafisa wa ulinzi wakimkimbiza. Mshukiwa aliyehusika na shambulizi hilo alipigwa risasi na kufa katika eneo la tukio, na maafisa wa Secret Service wanasema kwamba kupitia msemaji wao Anthony Guglielmi alisema kwamba mtu huyo aliuawa kwa kupiga risasi na wengine wawili wakajeruhiwa vibaya. Ni taarifa inayosema jinsi Trump alivyokwepa risasi. Kwa kujua hilo, Bwana Mizozo akaingia chimbo kidogo ili apate undani. Katika chimbo lake ndipo anaambiwa kwamba kuna kanali Rutten anaitwa George Bivens wa jimbo la Pennsylvania anawaambia waandishi wa habari kwamba risasi zilizofyatuliwa na mshukiwa zilitawanywa kwa kiasi fulani na hazikulenga eneo moja tu. Hawakumlenga Trump peke yake, walilenga maeneo tofauti tofauti. Ni wakati huo huo ambapo mawakala maalum wa FBI, wakala wake wa FBI anayesimamia ofisi huko Pennsylvania, Kevin Rojek, anasema kwamba mpiga risasi hakubeba kitambulisho na kwamba uthibitisho wake ulikuwa unaendelea kuchakachuliwa. Hapo awali vyanzo vya habari viliambia gazeti la New York Post kwamba Crooks walimlenga Trump kutoka kwenye paa la kiwanda cha utengenezaji bidhaa, yaani kama mita 119 hivi kutoka pale alipokuwa huko Butler, Pennsylvania. Mshambuliaji huyo aliuawa na wadukuzi wa huduma ya siri ya Marekani. Bunduki aina ya AR ilipatikana baadaye karibu na mwili wake. Alishauawa, na baada ya kuuawa uchunguzi ukaendelea kufanyika. FBI wakatoa taarifa, wamesema kwamba wamemtambua mshambuliaji aliyemfuatilia risasi Donald Trump. Huyo mtu anaitwa Thomas Matthew, ni Crooks tu, ana miaka 20 tu, anatoka Bethel Park, Pennsylvania. Donald Trump kakwepa risasi. Wanafurahisha.